Imani yangu ndugu zetu wengine wameitwa na Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe na wale wasioweza kufika muda huu tumepewa kibali hiki cha kuona mwaka huu katika historia ya maisha yetu. Kwetu sisi ni furaha, kwetu sisi ni upendo. Tumshangilie tena Mwenyezi Mungu. Mpendwa sana Baba Paroko na mapadre walioadhimisha misa hii, kama tulivyowafuatilia kwenye ibada hii, hasa yale maeneo mawili baadaye ya tafakari ya maandiko ya leo, lakini pia na ujumbe wako Baba Paroko katika kipindi hiki cha mwisho tulikokuwa tunasubiri kuona tarehe na kalenda hii, kwa kweli mlitupa tafakari kubwa sana na historia kubwa sana, na sisi ni wajibu wetu kwa kadri tulivyowafuatilia mahubiri ya tafakari ya paroko aliyesimama hapa. Kama tulikuwa wote hapa kanisani, hatuna sababu tena ya kuongea mambo mengi. Yale yalitosha, yalimpendeza Mungu, yalituingia kwenye imani yetu. Tuwapigie makofi viongozi wetu hao. Mimi na wewe tuna nini? Mimi na wewe tuna zawadi tuliyojaliwa. Mimi na wewe tuna wajibu wa kuendelea kuliombea taifa hili. Mimi na wewe tuna wajibu wa pia kuwa washauri wema, lakini pia kuwa mabalozi wa ujumbe wa leo. Yale yote tuliyosikia hapa, kwa kuwa wengine hawataweza kufika na wengine hawatakuwa kwenye sura hii ya imani ya Kanisa Katoliki, basi tuwe mabalozi wa ujumbe wa leo. Mwenyezi Mungu alitujalia siku hii. Zimepita gharika nyingi, yamepita mambo mengi, wameondoka ndugu zetu wengi, lakini mimi na wewe tuliyebaki bado tumepewa nafasi ya kuona mwaka 24 katika historia yetu. 2024 hatutaiona tena. Kama uko humu kanisani, hata ungekuwa mtoto mchanga, ni kwamba miaka 100 ijayo, miaka 100 ijayo ndio tunapata 2124 au 2123, yaani miaka 100 ijayo. Na si rahisi sana, kwa kuwa maisha ya kila Mtanzania au maisha ya kila Mwafrika yameshuka sana. Sasa hivi sio rahisi. Urusi hutakubali, Israeli hutakubali. Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni kuwaombea wale ndugu zetu wapate amani na wao wawe na amani, na amani hii itawale duniani kote. Tumsifuni Yesu.